Sports, kwanza hongera kwa matokeo ambayo mmeyapata. Kwa hiyo nadhani ni makubwa sana ikiwa mmecheza michezo karibia mitatu kwenye ligi na mmeweza wote kushinda. Leo pia mmetoa sare na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kiufupi, performance ambayo umeonyesha leo itaendelea kwenye ligi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo huu salama. Pili ni kazi. Tumeamua na inshallah Mungu atatujalia tutaweza. Tuliwaheshimu sana Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa, tuliwaheshimu na tulikuwa na mipango. Lakini mipango imetimia angalau sio malengo. Tulikuja, tuliamini tunaweza kushinda. Tumetengeneza nafasi, tumekosa, na wenzetu wametengeneza nafasi pia wamekosa. Performance ni ina mwendelezo kwa sababu mpaka leo ni mechi 4 tumecheza na clean sheet 3. Nimeruhusu goli moja tu. Kwa kazi ya walimu na sisi wenyewe kujituma, inshallah tutatimiza sana malengo yetu.
Okay, mmecheza na Simba tunaona hali ya juu, performance ilikuwa hali ya juu na tumeona mlikuwa na discipline kubwa sana. Mwalimu kuna kitu aliwaambia bana, tunaenda kucheza na Simba, kuna kitu fulani mkifanye ili muweze kupata matokeo mazuri.
Ya, ni kweli mwalimu alituambia, na kama unavyojua Simba ni timu ambayo wanacheza cheza sana mpira. Yaani tulikubali kusafa, tuliteseka. Kwa hiyo tulikubali hiyo hali kwamba tunaenda watatutesa na sisi tutawatesa tukipata. Kwa hiyo tukipata mpira tunaucheza, tukikosa mpira tukubali kuwa watumwa kuutafuta mpira. Plani ya mwalimu ilikuwa hiyo, na ndio maana umeona Simba walikuwa wanacheza na sisi tukipata pia tunacheza. Ni mipira michache sana uliona watu wanabutua, lakini mipira mingi ilikuwa ni ya kucheza.
Ukiwa kama golikipa leo ulivyoingia uwanjani, mchezaji gani ambaye ulikuwa na hofu naye wa Simba ukasema kwamba akiingia kwenye box kuna balaa?
Bwana ni wengi sana.
Unaweza kutaja kama wachache?
Naweza kutaja kwa sababu tunawaona wakicheza.
Naam.
Kwa hiyo tunajua kabisa mtu kama Chama ana balaa akiingia kwenye boksi, mtulivu. Yaani ni mtulivu kabisa, anamwangalia goalkeeper akakaaje, anapeleka mpira wapi. Umeona, na wengine wengi kina Ajibu, Bwalia hivyo.
Okay, kwa muda mwingi sana mmeshuka kwenye ligi kuu. Tunaona sasa performance kubwa kwa watu wengine pia wakiwa wanafananisha na timu nyingine African Lyon, nyie mnatokea Tanga. Unaambia nini mashabiki wa Tanga ikiwa kwenu tunaamini kwamba mlikuwa na kikosi kizuri na mlikuwa na Coastal Union, tunaona yani performance yenu ilikuwa iko vizuri na dabi ya Coast pamoja na nyewe tunaona ilikuwa kubwa. Mnaambia nini mashabiki wa Tanga?
Mashabiki wa Tanga tunawaomba watuamini, watukabidhi furaha zao, kwa sababu tumedhamiria kuwapa furaha na watukabidhi furaha zao, na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwapa furaha na wao, ila wawe nyuma yetu, kwa sababu mpira una wachezaji 12, wa 12 ni shabiki. Kwa hiyo kama shabiki anakuwa hayupo pamoja na wewe, inakunyima nguvu ya kufanya kazi.
Shukrani sana.
Asante. Ya, tumejifunza vingi sana kwa sababu kwanza tumejifunza kuvumilia maumivu. Unajua unapokuwa unashambuliwa sana, mwisho wa siku unaweza ukakubali goli la kirahisi tu, lakini tumevumilia maumivu, tumeyapokea, na ndio maana umeona hawajaweza kufunga kwa sababu tumevumilia maumivu, tumejua nini tufanye ili kuyazuia mashambulio yao.